Amen.
Na mimi pia nimejifunza kama binti. Swali langu liko hivi kwamba kama ulivyozungumza kwamba kujifunga kilemba kwa wakati wa ibada. Je, kwa mfano kama wengine hatujazoea kufunga kilemba, nikachana nywele zangu, nikaja wakati wa ibada, je, siruhusiwi?
Hapana, kwa nini usifunike kichwa wakati ni sheria? Unapoingia kuniabudu funika kichwa chako. Umeelewa? Sasa hili nilijibu kwa upana. Mwingine akaniuliza hivi, je, labda nikiwa niko kwenye maombi peke yangu ndani nifunike kichwa? Nikamuuliza hivi swali, kwani umo ndani unamuomba nani? Si Mungu? Tunafunika kichwa kwa ajili ya nani? Ni dalili pia ya kufanyaje? Kumilikiwa kwa ajili ya malaika. Biblia imesema malaika, mimi alinifundisha akaniambia hivi, ninapotaka kuja kwako nikikukuta kichwa wazi naondoka. Roho Mtakatifu aliniambia hivyo. Umenielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana mimi sasa kwa sababu Yesu huwa ananitembelea mara kwa mara, nafunika kichwa hata usiku. Mimi huwezi kunikuta niko kichwa wazi, nimelala usiku. Ila mara moja moja nikitaka leo niache nywele zipigwe upepo, dakika chache naziacha zinapigwa upepo na funika. Mimi hata usiku huwezi kunikuta kichwa changu kiko wazi, kwa sababu najifunika kichwa kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya mtu. Haleluya. Karibu binti.
Hapo hapo tena na swali.
Naamini na Mungu atakupa mume mwaka huu. Karibu.
Swali langu jingine kuhusiana hiyo hiyo kusuka. Kwa mfano kama nimesuka nywele za kwangu, nikafunika kilemba, na ukisoma kwenye Biblia nasema ukija kwenye nyumba yangu au kwenye madhabahu yangu ubomoe minyororo iliyokuwa kichwani kwako. Je, wakati nimesuka nywele zangu za kawaida na nikafunga kilemba
Hivi sikiliza, minyororo ni nini kwanza? Ni minyororo? Kichwa chako, nywele zako ni minyororo? Sio. Ni lazima tuangalie tafsiri za maneno ya Biblia. Umeelewa? Kwa sababu tukifuatilia mazingira kama hayo, umeelewa watu wa Mungu? Unaweza ukajikuta unajikamata, unajiachia. Biblia. Ngoja twende kwenye Biblia. Samahani, twende kwenye Biblia. Petro. Twende kwenye Biblia. Huyo Petro wa pili, wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Tuendelee. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Si ndio watu wa Mungu? Kwa mujibu wa huu hata kusuka si unakatazwa? Si ndio? Lakini nilishaifafanua kule kwamba ni kwa nini wanawake wa zamani waliwekewa mipaka mingi sana na Paulo. Umenielewa? Sikiliza nikwambie. Mfano, haya kuna sehemu nyingine nakataza hata kunyoa, si ndio? Twende wa Korinto. Twende wa Korinto. Twende wa Korinto. Hiyo 11. Korinto 11. Wakorinto 11 anzia mstari wa 12. Ngoja niseme. Ngoja nisome mstari wa 12 wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile na mwanaume naye alizaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake ni kutoka kwa Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe. Haya, mstari wa 13. Je, inampendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Si ndio? Mimi ndio huu mstari niliopewa. Maana yake haimpendezi mwanamke kumuomba Mungu akiwa kichwa. Tuendelee. Inasema je, hayo maumbile menyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi yake. Mmenielewa? Umenielewa hapo? Sehemu nyingine sinakataza mwanamke kunyoa nywele, si ndio? Sasa kunyoa nywele pia sio dhambi, si ni dhambi kwa mazingira hayo? Lakini nikiwa na nywele ndefu, Biblia tena hapo hapo inazungumza, inasema kwamba ni vazi, si ndio? Mmenipata sasa hapo kwamba, sikiliza niwaambie, Biblia kama nilivyotangulia kusema kwenye kitabu cha Wakorinto, Paulo alijaribu kuwaelewesha wanawake wa Korinto kwa sababu ilifika mahali wakawa wanamkosea Mungu. Kwa mfano nilivyotolea mfano hapa kwamba mwanamke anaingia akajipamba madhabahuni na yeye ni nani, Paulo hilo akaligundua akawakataza. Haya, kwenye nywele ndefu, si ndio inasema kwamba yale maumbile yananifundisha kwamba ni kama badala ya vazi. Sasa huyu dada si ametenda dhambi jamani? Hajafunika, hajawa na nywele ndefu zifunike nani, si ndio? Ametenda dhambi. Nisaidieni. Nimezungumza, nimesema hivi, Biblia iliandikwa kwa mazingira. Mfano, Paulo alikuwa anazungumzia kwa habari ya nywele ndefu. Waisraeli wana asili ya nywele ndefu wenzetu. Yaani Mwisraeli hata asiposuka nywele yeye ni mrefu kama Mwarabu. Umenielewa? Na ndio maana sehemu zingine Paulo anasema mwanamke asinyoe, asikate nywele, akikata nywele ni aibu. Lakini anazungumza kwamba nywele ndefu ni fahari ya mwanamke. Inatufundisha kwamba ni kama badala ya vazi. Umenielewa? Lakini sehemu zingine Paulo huyo huyo anakataza kusuka. Tunarudi sasa. Sinaona nataka uwe na nywele ndefu. Usiposuka zitarefuka hizi nywele za kipilipili hizi za wabongo. Umenielewa? Sasa nafikiri nimeeleweka kwamba Biblia wakati mwingine ilikuwa inazungumzia mazingira ya watu. Umenielewa watu wa Mungu? Mimi Yesu aliniambia nifunike kichwa. Lakini mwanamke unaposuka unasuka ili weje? Unasuka ili weje? Naomba mnisaidie upendeze. Alafu waonyeshe kina nani kama umesuka. Waonyeshe kina nani. Mfano kuna mtu mwingine sitamtaja jina. Alikata nywele sawa, haweki dawa sawa, lakini anapenda yeye sheria yake ajifunge kilemba. Na kilemba ili kikae vizuri lazima uwe na vitu ndani vimedabodabo, si ndio? Si ndio? Yeye akamwendea Mungu akamwambia, Mungu naomba nisuke ili nipate nywele za kufungia nini kilemba. Na huyo mtu aliruhusiwa na sio dhambi. Na anasuka na hakuna mtu anayejua anasuka. Zaidi ya yeye na Mungu wake. Amekusudia kutunza nywele yake maalum kwa ajili ya kufanyeje? Kufungia nini? Sasa Biblia inakataza hata kukata nywele. Na ndio maana nawaambia tunaweza tukawa tunajichanganya sisi. Umeelewa watu wa Mungu? Usitumie nywele bandia. Ila kama unasuka nywele yako lakini kwa ajili ya kuzitunza unataka na wewe kuwa na nywele ndefu, haina dhambi, haina kosa. Lakini ukisikia kunyoa, nyoa. Mazingira ya wewe alivyokuumba Mungu anayajua kwamba wewe ni Mwafrika, huwezi kuyatunza haya manywele hivi hivi. Lakini Mwarabu anaweza akatunza bila kusuka. Ndio maana Paulo alikataza kwa kusuka nywele na kadhalika, labda ndio kama vitu kama hivyo. Haleluya. Haya, karibu. Binti yangu, nywele kusuka sio minyororo. Nirudie tena, sio minyororo. Minyororo anayoizungumza Yesu ndo mfano umesuka mavitu bandia kichwani umeyaweka. Mavitu bandia yale ndo minyororo, si amekufunga wewe, sio kitu chako. Unaelewa mwanangu? Nimesema mwaka huu utaolewa. Ukiolewa unialike. Wewe funga tu kilemba, mheshimu Mungu. Karibu mwingine. Karibu mwingine.
Namshukuru Mungu kwa ibada nzuri niliyoikuta bila kujua, bila kufahamu kama kuna ibada. Mimi na sauti ndefu.
Achukua tu mic, sio mbaya. Nataka sauti yako isikike vizuri.
Naweza kupata.
Kuna watu wengine hawataniuliza maswali wakisikiliza pointi ambazo mmeuliza.
Ninachotaka kuuliza ni hapa, nimekusikia unasema mme wako anapenda nguo ndefu, mapana na kilemba.
Huo ni mfano.
Ukasema kwamba yani hapa nataka tuwasaidie kidogo wasichana.
Okay.
Ukasema kwamba sasa wewe hujui mme wako atakuwa anapenda nini. Je, mme wake akiwa anapenda mavazi mafupi na bila kilemba itakuwaje?
Ngoja nikujibu mama yangu. Sikiliza nikwambie, siku moja nilishangaa sana viumbe wanaume. Nisikilize vizuri. Kiumbe anaitwa mwanaume kama hana Mungu huwa hatosheki. Hilo ni jambo la kwanza. Nilimuona mtu mmoja, huyo mke wake nilikuwa namfahamu. Siku moja nikamwambia, mbona wewe unapenda sana kusuka, siuache? Akaniambia ni mume wangu anapenda nisuke, hapendi anione nimenyoa. Mimi nikanyamaza. Umenielewa? Lakini nilikuja kushuhudia ana hawala ambaye amemkamata amenyoa nywele tena na kipara. Umenielewa? Haya sasa mtu kama huyo tunamsaidiaje? Kwa maswali yako mama sasa hebu niambie hapo ufanyeje? Chagua maisha unayotaka kuishi yenye kumpendeza Mungu, na ninaamini na Mungu atakusaidia, mume wako atambadilisha, atamfanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukimsikiliza shetani anapata upenyo. Wewe anakudanganya anapenda nguo fupi, kumbe anapenda nguo ndefu. Haleluya. Amen.
Sawa, mimi nilikuwa nasemea kuhusu hawa wasichana sasa.
Yaani ndio wasichana na mimi nawaambiaje? Nawaambia hivi, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usifanye kwa sababu eti mume wako anapenda ukae uchi. Maana yake nini? Akae uchi hadi kukuona ndani. Uvae nguo fupi, amuonyeshe nani? Mwambie mume wangu nataka kuishi kama neno linavyosema. Mwambie hivyo. Na Mungu atakusaidia. Ukikutana na mchumba wako anapenda nguo fupi, mshauri tu. Mimi ni mfano. Ngoja nikwambie, unajua tuna historia nyingi sana watu. Mimi mume wangu nimekwambia alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo kwao kuvaa suruali tight haina shida, wanaingia ibadani wasichana. Sasa mwanaume umempata, wewe umetoka kwa mchungaji Josia hapa, unaambiwa ufunge nini? Kilemba. Sasa kaja we ametoka kwenye hilo kanisa, wanasema hivi Mungu anaangalia moyo, haangalii nini? Si ndio? Wanavaa hivi wasichana, wana praise, wanasimama kuimba mbele. Sasa kaja mwanaume kavutiwa tu, inawezekana kavutiwa tabia, hajapendezwa na mavazi yako, si ndio? Akajua kwamba haka kasichana nikikapata hakatavaa kilemba, nitakapiga suruali, nitakapiga nini, yaani haya amepiga hesabu hivyo. Akaja kwako, mwanangu, nataka nikuoe dada nani? Ndio, sawa. Unashangaa, naomba nikupeleke saluni ukasukie bambucha, si ndio? So utamwambia aka mimi sisukiagi. Ndio, hiyo ikapita. Siku moja atakuta ameleta viwalo, amekupiga mini ya hapa. So unataka kumpendezeshe kwa sababu kakufuata kukuoa. Mwambie pita kushoto na mini zako. Mimi siku moja mume wangu kipindi amenichumbia, akaja akaniletea sketi na vibode, kamini kalikuwa ka hapo. Nilipokavaa nikasema hivi mimi nitatoka? Nikasema jamani, siwezi. Nikarudi ndani. Kesho yake, umeona nguo? Nikamwambia ndio nimeona, lakini ile sketi siwezi kuivaa. Kwa nini usivae? Kwa nini unakuwa na ulokole wa kishamba? Nikamwambia hivi, sikiliza, ulinikuta nina sketi ndefu, nimefunga kilemba, kama hutaki kuoa pita kushoto. Kwa sababu ni wangu. Ametulia. Natoka kipindi kile hajawahi kununulia mimi, akanielewa, alinipenda. Nafikiri mmenielewa watu wa Mungu. Mnaweza kukutana na hayo mazingira. Na mwanaume hawezi kukuacha kukuoa eti kwa sababu umekataa.
Kuna watu wananiulizaga maswali eti dada Esther, ndiyo mwanamke kusimama madhabahuni Biblia inakataza, si ndio? Wanasimamia kabisa na vidole, wanawake hawatakiwi kusimama madhabahuni. Ni kweli hawatakiwi, wenye mfano wa kahaba hawatakiwi. Lakini mimi ni mwanamke ninayejitambua, ninayejua thamani yangu, najua wajibu wangu, hivyo ni lazima injili nitaipeleka. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, siku za mwisho Bwana atamimina roho wake, watoto wa kiume watatabiri, wazee wataota ndoto, wanawake wataona maono na wajakazi wataona maono. Na hiyo Biblia imeniruhusu mimi kama mwanamke ambaye watu wote natakiwa niwaambie ukweli ya kwamba Yesu Kristo yupo malangoni, anataka wanawake wote wamgeukie yeye. Tena mimi hapa nikiwa nimesimama, ninatamani kila mmoja katikati yenu asimame, mwingine aende magharibi, mwingine aende mashariki, tutoke Tanzania tuwapelekee ujumbe Ulaya, tukawaambie ya kwamba kope zimepitwa na wakati, lipstick sio saizi yangu, wanja mimi siwezi kupaka kwa sababu mimi sio kahaba, mimi ni mke wa mtu tena mmoja. Haleluya, haleluya. Ifike mahali wanawake tujitambue. Mimi nasema Paulo aliwakataza wanawake wa aina hiyo, na mimi Mungu aliniambia, Yesu Kristo aliponichukua akaniambia, nakupa ujumbe wa siku za mwisho, nenda kaseme na kanisa langu ya kwamba niko malangoni nabisha, nasubiri milango ya kila mmoja ufunguliwe ili niweze kuingia, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kutembea na kanisa la Tanzania. Roho Mtakatifu anataka kutembea na kanisa la Afrika. Sikiliza nikwambie, Bwana akaniambia kitambo kidogo nitaleta uamsho Afrika kwa jina lake Yesu Kristo. Akaniambia ataleta uamsho, na wakati wa uamsho ni sasa. Maadamu naishi nitaitangaza habari njema ya kwamba mimi ni mwanamke tu kama wewe. Lakini Yesu alinitokea akaniambia habari zake. Yesu alimchukua mwanamke ambaye ni mnyonge kama mimi, nisiyekuwa na sifa za kibinadamu, lakini alikusudia mataifa wasikie habari hii. Lakini ninapopita lazima wawepo wanaofanyika kama mbegu. Ndiyo, inawezekana leo ni wachache, lakini wewe ni mbegu, maelfu ya watu watasikia ujumbe huu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo amenituma kwako, mtu wa Mungu. Mimi ninapofika kwenye habari ya Yesu Kristo huwa sipepesi uso, na uzuri Yesu amenijalia kuwa na uso wa Injili. Ukinitazama hivi huwa sitamaniki tena kama mwanamke, lakini mume wangu anatambua mimi ni mwanamke. Haleluya,